Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, natumai u buheri wa afya na karibu kwenye makala yetu kwa siku ya leo, ambayo makala yetu tunakwenda kuangalia tu ada mbalimbali ambazo zinapaswa kulipwa kwa baraza la pharmacy kwa wale ambao wanataka kuanzisha biashara ya pharmacy, kwa wale ambao wana renew leseni zao, kwa maana ya gharama zinatakiwa kurenew leseni kila baada ya mwaka mmoja, na kwa wale ambao wanahusika na biashara ya addo ama DLDM, duka la dawa muhimu, ambayo haya yanapaswa kuwa maeneo ya vijijini. Takwenda kukuonyesha pia gharama mbalimbali ambazo zinapaswa kulipwa kwa Pharmacy Council ambao ndio wasimamizi wa biashara hizi pamoja na wataalamu hawa wa dawa kwa Tanzania. Mtazamaji wa PDK Generation, hii tumeamua tuiweke kwa sababu watu wengi wanapata shida kupata hizi taarifa, lakini ukweli ni kwamba kwa sasa hivi taarifa nyingi ambazo sio za siri zinapatikana kwenye public domains ama kwenye website mbalimbali za taasisi zinazohusika na usimamizi wa maeneo hayo. Kwa hivyo kwa sasa hivi, kwa sababu tayari dunia ipo kwenye information age, ama dunia iliingia kwenye information age miaka ya takriban 1950 huko. Sisi tumechelewa kidogo kwa sababu tuko upande huu wa Afrika, lakini dunia kama dunia iliingia kwenye information age miaka mingi iliyopita, miaka kama 70 hivi iliyopita, wakati ambapo kwa wale ambao wanafahamu kile kifaa kinachoitwa transistor kilivyoanza kujulikana, kilivyogunduliwa, basi dunia ikawa ina shift kutoka kwenye industrial age kuingia kwenye information age. Kwa hivyo na sisi kwa wakati huu ndio sasa tunaingia huko kwenye information age. Kwa hiyo vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinapatikana kwa lazima uhangaike, usainishe barua, upate hard copy na nini, kwa sasa hivi si haiko tena hivyo, kwa sababu mifumo hii ya kielektroniki imetusaidia sana. Imeleta mambo kama haya ya website na nini. Kwa hiyo kuna taarifa ambazo zamani ilikuwa ni ngumu kuzipata, lakini sasa hivi as long as una internet pamoja na kifaa cha kukuwezesha kuaccess hizo websites, basi unaweza ukapata taarifa hizo. Kwa hivyo hata katika makala hii ya leo nitakachokwenda kukifanya ni kukuonyesha website ambayo utapata taarifa hizi za ada mbalimbali ambazo zinatakiwa kulipwa kwa baraza la pharmacy, ili hata wewe popote pale ulipo uweze kuaccess taarifa hizi moja kwa moja. Tafadhali sana kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Lakini pia kama umeipenda makala hii usisite kubonyeza like na share na ndugu jamaa na marafiki ili waweze kupata taarifa hizi ambazo tunaziweka kwenye channel hii ya PDK Generation. Na kukukumbusha tu ni kwamba sisi tunashughulika na taarifa zinazohusu sekta ya afya peke yake. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukaone namna ya kuweza kupata taarifa hizi za ada zinazotakiwa kulipwa kwa baraza la pharmacy na namna ya kuaccess hiyo taarifa popote pale ulipo, kwa sababu hii iko kwenye public domain tayari. Let's go.
Yes, mtazamaji wa PDK Generation, ili uweze kuona ada hizi ambazo zinapaswa kulipwa kwa baraza la pharmacy, hakikisha tu kifaa chako iwe ni simu ama laptop iko connected kwenye internet, halafu nenda kwenye browser ambayo unatumia. Kwa mimi hapa kwa sasa natumia Google Chrome, kwa hivyo utaingia moja kwa moja hapa. Ziko namna nyingi unaweza ukaingia kwenye website ya baraza la pharmacy. Kwa mfano hapa mimi nitaandika tu kwenye search hapa nitaandika Pharmacy Council of Tanzania. Itakuja hizi machaguo mengi mengi hapa, and then na click hii ya kwanza yenye address ya www.pc.go.tz, of which hii address unaweza ukaiandika kwenye address bar huku juu huku, au unaweza ukafanya hivi moja kwa moja ukaja ukaklik hapo, itafunguka kwenda kwenye ukurasa hii landing page ya baraza la pharmacy. Ukishafika hapa kuna taarifa nyingi sana ambazo ziko available, readily available kwa public. Kwa hiyo kwa madhumuni ya makala hii ya leo nitakwenda kuonyesha zile gharama ambazo zinatakiwa kulipwa kwa baraza la pharmacy.
Kwa hivyo anakuja hapa, nakuja kwenye downloads, unaweka kasa yako hapa kwenye downloads, alafu unashuka hapa kwenye regulation and guidelines, regulation and guidelines, una kliki hapo. Ukikliki hapo itafunguka peji ya namna hii. Kuna vitu vingi sana hapa. Kwa hivyo moja kwa moja sisi tutakwenda kwenye sehemu hii ya fees payable to the council as per the pharmacy fees and charges regulations ambazo zilitangazwa kwenye GN namba 299 ya mwaka 2012. Na kliki hapo kwenye download and then napata display ya hii document hapa ambayo unaona hapa wameweka ada zote ambazo zinapaswa kulipwa kwa Pharmacy Council na wameziweka katika categories kadha wa kadha. Wakaanza na ya kwanza ambayo ni inspection, kwa maana ya ukaguzi wa premise wa lile jengo ambalo mtu ambaye anataka kuanza biashara ya dawa ameshachagua lile jengo. Sasa wataalamu wa baraza la pharmacy wanavyokwenda kukagua, kuna ada fulani ambayo inalipwa ili wataalamu hawa waweze kukagua lile jengo kama linafaa au linatosha kwa biashara ya pharmacy. Kwa hiyo gharama yake ni hii hapa, amekuandikia 100,000. Alafu kuna new registration of premises and business permit. Sasa ukishakaguliwa unavyokwenda kuregister, unavyotaka kuanza kuregister sasa hiyo premise pamoja na business permit, wamekuandikia hapa kwa mchanganuo huo ambao uko vizuri kabisa kwa retail pharmacy, kwa wholesale pharmacy, gharama zote zimewekwa hapa na wameweka na hii professional fee. Hii ni kwa wale ambao sio wanataaluma wa sekta hii ya dawa, wanatakiwa waongezee kiasi cha 200,000 kwa retail ama retail community pharmacy, na kwa wholesale pharmacy anatakiwa aongezee 500,000, na kwa ile pharmacy ambayo ni retail na wholesale atatakiwa aongezee kiasi cha 700,000. Hii ni kwa wale ambao sio wataalamu wa dawa na wanataka kufungua maduka hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona mchanganuo wote uko hapa. Halafu wamekuja pia wakaweka renewal of business permits. Unavyotaka kurenew kila baada ya mwaka, permit hizi zinatakiwa ziwe renewed. Gharama zake ni hizi hapa kama ambavyo unaweza ukaziona mtazamaji wa PDK Generation. And then kuna other types of business and fees wamekuwekea hapa. Watu wa addo, kwa mfano kuna habari ya warehouse wenye magodown yale ya kuhifadhia dawa, gharama zake ni hizi hapa. Kwa maduka ya dawa muhimu ama addo, na yenyewe wameweka mchanganuo wake huu hapa, umekaa vizuri tu. Halafu ukishuka huku chini, ukishuka chini huku pia utaona pharmaceutical personnel, wale wataalam wa dawa wakati wanavyotaka kujiregister ama baada ya kufanya mtihani wakafaulu, wanavyokwenda kwa ajili ya kusajiliwa na baraza la pharmacy, wameweka hapa provisional registration ni 165,000, pharmacist registration kwa maana ya wale wenye degree na ambao wameshamaliza intern wamefaulu mtihani, gharama yake ni 330,000. Wameweka mpaka kwenye level ya pharmaceutical assistant ni 66,000. Hii ni wakati wa kuregister, wakati wa registration. Lakini ukishajiregister kila baada ya mwaka inatakiwa kulipia ada kwa ajili ya kuretain jina lako kwenye register ili uweze kuendelea kupractice kama mwanataaluma kwa level ambayo upo. Kwa hiyo kwa pharmacist ni 165,000 kila mwaka, kwa pharmaceutical technician 66,000 kila mwaka na pharmaceutical assistant ni 44,000 kila mwaka. Na hapa chini wameweka maelezo hapa ambayo ni ya muhimu sana, nitakusomea haya. Professional fees not payable if owner of the business is either a pharmacist, pharmaceutical technician or pharmaceutical assistant. Kwa wale wenye biashara za pharmacy, kama mhusika ni mtaalamu wa pharmacy ama mtaalamu wa dawa ambaye anaweza akawa pharmacist, pharmaceutical technician au pharmaceutical assistant, kuna ile professional fee ambayo nimekuonyesha kule juu, yeye anakuwa hailipi. Hiyo inalipwa na wale ambao wanafanya biashara hiyo lakini sio wataalamu wa dawa.
Na namba mbili anasema all payments for renewal of business permit paid after 31st of July and retention fees for pharmaceutical personnel that is paid after 15th of January shall include an additional of 25 as a penalty. Kwa hiyo ukichelewa kulipa ada hizi utapata penalty, utapigwa penalty, utakuwa na tozo ya asilimia 25 ya kile kiasi ambacho ulitakiwa kulipa kama ukilipa ndani ya muda. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho. Kwa hivyo umeshaona sasa namna ya kuweza kuaccess hizi taarifa, yani sio taarifa ya siri, ni taarifa ambayo ukiwa na internet halafu ukawa una kifaa kinachokuwezesha kubrowse, basi unaweza ukazipata taarifa hizi kwa kufuata taratibu ambazo nimeeleza hapo mwanzo, na naweza nikarudia hapa. Ngoja nirudie hapa. Unafungua pc.go.tz kwa maana ya website ya Pharmacy Council, halafu unakuja kwenye downloads. Chini ya downloads kuna forms, alafu kuna regulations and guidelines. Kwa una click hapo kwenye regulation and guidelines, itafunguka hii page. Utakuja kwenye fees payable to the council as per the pharmacy fees and charges regulation GN number 299 of 2012, and then unafungua hiyo kwenye PDF hapo unakutana nayo hii document. Mtazamaji wa PDK Generation, tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.